Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nikukaribisha ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki, na nyuma ya kamera unaye Classic Bilali. Naam, katika exclusive interview yetu ya leo tuna mwamba anayemfahamika kwa jina la Mr. Giba, moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri na ngoma yake mpya ambayo ameachia hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la Feel You. Nadhani wewe kama ni mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa ngoma za Burundi tayari umeshakutana na ngoma hii hapa. Ni moja kati ya ngoma ambayo ipo vizuri kwenye masuala ya kimahaba na mapenzi nini na nini. Kwa hiyo tunaye hapa Mr. Giba mwenyewe na tutakwenda kuchonga naye story kadhaa zinazohusiana na muziki wake pamoja na ngoma hii ambayo ameachia na kitu gani ambacho anatarajia kukifanya baada ya kuachia hii ngoma hii. Naam, Mr. Giba, mambo vipi mzee baba?
Ya salama mzee.
Uko poa?
Namshukuru Mungu sijui pale.
Vizuri kabisa, gudaguda.
Naweza nikasema ni good. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa uhai.
Bana, nilipata taarifa kwamba ulikuwa mgonjwa. Pole sana.
Nilikuwa mgonjwa, asante sana. Nimeumwa takriban wiki 2 hivi.
Okay.
Lakini afya iko inakuwa vizuri kwa muda huu.
Na tatizo lilikuwa ni nini sasa?
Mafua mafua tu, vikohozi, malaria, kuna magonjwa mengi mengi sana lakini vimeisha. Ila kwa muda huu manake nasikia macho yananitatiza sana yani.
Pole sana. Haihusiani kabisa na corona au ni mafua tu ya kawaida?
Corona sijui mimi ni doctor. Corona
Alafu wewe ni daktari ambaye una vitambulisho.
ya haiwezi kanishika. Sio corona kwa sababu nimeenda nimepima wakakutana negative mara tatu yote, unasikia ilikuwa sio corona.
Okay. Lakini ulikuwa umejaribu kupima kabisa.
Kabisa kwa sababu ilivyofikia nilikuwa najisikia kabisa zile effect zote za corona zile wanasemaga mimi nilikuwa niko nazo. Ya, lakini nikasema siwezi nikahakikisha kama ninayo wala sina nayo, acha niende hospitali. Nikaenda mara tatu yote wakapima wakakutana sina. So inaweza kuwa ilikuwa tu ni mafua makali, gripe kali sana yani. Yeah, hivyo.
Na kitu gani ambacho kimeathiri baada ya wewe kuumwa kama ulivyozungumza wiki mbili hivi, kitu gani ambacho kimeathiri ngoma yako ambayo umeachia Feel You?
Ya, media tour, sikufanya media tour ya kutosha kwa sababu nimeitoa, nilikuwa najua kama itakuwa sawa. Sababu ndo mafua yalikuwa yanaanza anza, nikaanza kufanya media tour kwenye radio, lakini basi ugonjwa ukawa umezidia hivyo, nikawa nimetulia kwanza kidogo nyumbani.
Okay.
Naam, yeah.
Ila baadaye sasa hivi uko vizuri na harakati zitaendelea kama kawaida.
Zitaendelea, ndio maana unaona niko hapa kwa hii platform show kwa sababu nahitaji promotion ya nyimbo yangu.
Okay. Na niambie Feel You, story nzima ya wimbo ikoje?
Feel You nakumbuka ilikuwa ni kabla Ramadhani, nilikuwa na mpango wa kutoa nyimbo kwa sababu unaona nilivyotoa Julieta nilikuwa sijafuatisha nyingine nyimbo, so nikasema nataka nitoe song, lakini nilikuwa nasema nataka nitoe video, unasikia? Basi ikawa imenichukua kwanza muda kidogo kwa kujipanga ili nitoe video. Video vikawa vimeshindikana kwa sababu nilifanya ingia kwenye somo. Ilivyokuwa hivyo nikasema acha niachane nayo. Nakumbuka ilikuwa ni Laidi, panapita siku mbili Laidi inaisha. Akanambia Clovis Pro ndo amenipigia simu Agape Record, akanambia pana beat ambayo nimetengeneza, najua utaitendea haki, unaweza ukakuja. Ya, nikaenda pale Agape Record, nikakutana beat iko pale, nikaitendea haki, nikaimba hivyo. Nilivyochukulia sasa nikasema nimekuwa nimejipanga ili mradi nione kama naweza nikatoa muziki mpya na video mpya. Nimeona vinanichukua muda, so kwa muda huu niko na takriban miezi 4 5 sijatoa ngoma, acha tu niachie audio hivyo. Basi ndo nikaitoa Feel You audio. Naam.
Kuna story ni fulani ambayo ilikupelekea mpaka ukaandika mashairi?
Hamna story isipokuwa tu ni beat tu. Nimeingia pale studio nikasikia beat na I feel, nikaanza kuandika basi na story ikatokea hapo ya.
Na unamfeel nani huyu? Ni nani huyu ambaye anafiliwa hapo?
Nafiliwa mtu yote ambaye anasupport muziki wangu mimi namfeel yani.
Kweli. Hakuna mlengo hapo, inawezekana.
Hamna mlengo, nishajua unataka kuelekea wapi lakini hamna mlengo yani. Ni ngoma nimekutolea wewe, nimemtolea Classic pale, nimemtolea kila mtu yani. Yeah, ni ngoma kila mtu.
Hakuna mtu ambaye alishawahi amekwambia bana hii ngoma ni kama umenigusa mimi?
Yeah, wapo wengi sana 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 watu ambao sifahamu wanakuwa wananiandikia, wananiambia hii ngoma kabisa utasana umeniimbia mimi. Nasema yani nimekuimbia kwa sababu nimetoa message, ikikufikia ukaona una feel kabisa ni poa, kwa sababu sisi tunabuni tu, hatujui vitamgusa nani. Yeah, nitafanya hivi kikikugusa poa, kisipomgusa huyu kitamgusa huyu. Yeah, ila ukisikia feedback ya kusema mtu hii ngoma yako imenigusa inakuwa ni kitu kizuri sana. Yeah.
Na kile ambacho ulikuwa unakihitaji kwenye ngoma hivi umekipata?
Sijakipata na furahi kwanza kwa kuona gisi ngoma wameichukulia vizuri, ni kitu cha kwanza unasikia, kwa sababu tunatoa ngoma hujui watu wataipokea vipi. Lakini kitu ambacho nilikuwa nahitajia sana ni video.
Ndio kitu ambacho nasubiria kwa muda huu. Lakini mapokezi ya ngoma nimefurahi sana na promotion nashukuru sana.
Okay. Na watu ambao wanakusaidia kusapoti kwenye muziki wako mpaka unakuja kuachia ngoma, hivi wanafanya kile ambacho unakihitaji wewe au kuna msaada fulani ambao watu wengine unawahitaji waje kusaidiana nao ili ufikie malengo yako?
Yeah, watu ambao wanasupport, nadhani support yao wanakuwa wanahitajia sana. Ukiangalia kama Clovis Pro Agape Record, ya muda wote nikijisikia kwenda kurekodi naenda kurekodi. Unasikia kitu cha kwanza ngoma inaanzia kwenye audio. So kwa kuwa napata nafasi ambapo naweza nikatoa audio, nafasi ambapo wanaelewa na kipaji, nikiingia studio sitawaangusha. So ni kitu kizuri kwanza hicho. Sema tu baadhi wa video ndo bado vinanitatiza, yani support ya video sijaipata kivile. Lakini tunapambana tu yani. Hatujui kesho itakuwa vipi. Naam.
Okay. Na huna manager yote ambaye sasa hivi anakusimamia kazi zako kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
No.
Hauna.
Natumika peke yangu tu.
Na tukiangalia nikiangalia namna unavyokwenda kasi yako unavyoiona, ni kwamba unajitahidi kiukweli kufanya vizuri, lakini kama tulivyokuwa nimesema hapo msaidizi unahitajika. Hivi haujafikiria kumtafuta mtu yoyote ambaye unahisi huyu anaweza kanisaidia ili kuweza kukubaka hapo sehemu ambapo umeishia ili akuendeleze zaidi?
Mimi nadhani vitu vya kusupport muziki, of course tuna fight, tunawatafuta watu ambao watatusupport, lakini ni vigumu sana kama mtu yeye mwenyewe hajajiambia kukusupport. Yeah, tunajitahidi kama gisi nimekusogelea nakwambia ni support, una support, nitamsogelea mwingine ni support, asi support. Kwa sababu mimi naona muziki wa Burundi for real, mimi niko namuomba Mwenyezi Mungu tu ni ifikie siku basi ni uache, ni tubu yani. Nikiacha muziki ni tubu kabisa, kwa sababu nahitajia kufa nimeshatubu yani. Kila kitu nikiache, yeah. Kwa sababu
Ndio nasema labda ndoto zako kuna
ndoto yangu ilikuwa ni kuwa msanii mkubwa sana, lakini kwa muda huu najisikia tu ni tubu yani.
lakini muda bado una umri mdogo.
Kutubu na vijisikia kabisa na navihitajia, lakini sasa kutokana na gisi kama gisi unavyosema umri vinanichanganya sometime yani hivyo, kwa sababu unajua ukishajipatia decision ya kusema na tubu vitu vya dunia na vitoka ndani, itabidi kabisa uvitoke ndani. Sasa sometime unaweza ukajisikia unatubu, kesho urudie tena, vinanichanganya yani, vinanitatiza.
Na kuna watu ambao tayari wako kwenye upande wa kukwambia bana tubu, acha muziki,
Hapana, imani yangu tu mwenyewe najisikia tu yani, najisikia nimsogelee Mungu sana, najisikia niepukane na vile vitu vyenye Mungu anaweza kuwapendi hivyo. Yani najifeel kabisa, lakini kutimiza ndo vinanitatiza.
na watu ambao wa karibu yako ukiwaambia kitu kama hicho wanazungumza kitu gani?
Sijaambia mtu yeyote, nimeongelea hapa kwenye platform show. Yes.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara kwanza yeye, lakini mimi yani nia yangu ipo kabisa takriban kama miezi mitano misita hivi. Yani kwa najisikia kabisa ni tubu. Yeah. Sijui ni, lakini Mungu najua atafanya kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Na nadhani wale wapenzi wa burudani wa muziki na wapenzi wa platform show nadhani wamesikia na wameona. Kwa hiyo komenti zao zinahitajika pale. Nadhani Mr. Giba mwenyewe atacheki, ataangalia kile ambacho wamekuwa wamekizungumza, kama ni kuacha utaacha, kwa sababu yote ni mazuri kwako, unajitengenezea maisha yako ya baadaye na maisha.
Unajua nikwambia kitu kimoja, kuacha mziki pana sababu, zitakuwa ni sababu mbili. Unasikia? Kwanza mziki unaofanya unakuchonganisha na watu, unanisikia? Yeah, kutoka watu wengi tu sana, unasikia?
Umeshakuchonganisha na nani?
Japokuwa siwezi nikawataja, wapo wengi sana. Tunakutana mtu sijui niseme aje, lakini unajua unapofanya mziki kama uko upcoming ama hauna management yoyote, ni ile support ambayo unaweza kuwa anakuja kuomba support ukininyima, so nitajifeel vibaya, unasikia?
Umekuchonganisha kivipi kwanza? Fafanua kidogo.
Mziki maana yake unatuchonganisha, japokuwa ni kwa sihitaji mziki unichonganishe na watu. You know, sasa najitahidi kuelewa kama sitakubalika na kila mtu, lakini sometimes nakuwa na feel yani kabisa sema mziki usio unanichonganisha na watu, ni viache tu mimi ni kwenye masuala ya dini, nimsogelee Mwenyezi Mungu.
Na sababu nyingine umesema sababu mbili.
Yeah, sababu ya kwanza ni hiyo hapo. Sababu nyingine ni ya kuona gisi inani sijui mziki unanichukua time alafu siingizi kitu yani.
Unachokipata labda uingizi chochote.
Yeah, siingizi kitu.
Wewe unaendelea tu kupoteza.
Sio ni kupoteza, cha tuseme kupoteza ni hatari. Ni vitu vinachanganya yani, lakini kumwomba tu Mungu. Najua direction ya Mwenyezi Mungu ndio inakuwa ni nzuri zaidi.
Na kama wewe ukiangalia ni kipindi gani ambacho unafikiria bana hapa tunataka nipige sasa stop sasa?
Stop. Kwenye muziki. Yeah, mimi nishakwambia maana yake tayari nishajisikia kutubu yani. Unasikia? Lakini
Hujui lini, mwezi, mwaka.
sijui lini ya kabisa hapo sijajua. Lakini nia ipo. Najisikia kabisa, najisikia nikikuwa kwenye direction nitakuwa niko vizuri sana.
Okay. Acha tuzungumze labda kuhusiana na Feel You ndio imetoka na sasa hivi unaanza kuelewa kuifanyia promotion na inaendelea mpaka sasa hivi.
Wewe kama wewe unatarajia ifike sehemu gani?
Feel you. Nasubiria kwanza nione video itakuja vipi, kwa sababu unajua ni audio nzuri. So kwa sababu nimetoa audio nzuri itabidi ni tafutie video nzuri pia. Sitaki ni kwenye audio watu waseme poa, kwenye video tuangushe, ndio maana niko najipanga. Lakini video ikitoka najua itafika sehemu kubwa sana.
Na budget tayari ushaipanga au kuna wahusika ipo muda wote tuna Okay.
Budget ipo. Yeah, budget ipo. Yeah, kabisa.
Kabla tujaendelea mzee baba, ungetupa kidogo yani kama akapela ili kuweza tupate ladha fulani hivi kutoka kwako. Kama nguvu ipo, kwa sababu ni mgonjwa najua.
Yeah, mgonjwa lakini nitajitahidi.
Okay.
Kubw'urukundo unyereka rwose ndakugize uwa mbere, undutira abo twahuye bose ndagusavye uvyemere. I no go lie, mi siwezi ishi without you. And that is why I got my feelings for you. Nukuri kose nkunda ibyawe byose kuri iyi si yose nzokumara stress. Urukundo rwanjye riwema, rubavu rwanjye riwema, nujye kure oya ngwino ma, jewe ndakwiyumvamwo. I feel it, I feel it, I feel you baby. I feel it, I feel it, I feel you baby. Feel you mama. Nadhani nguvu zinaishia.
Yeah, sawa sawa, shukrani sana. Bana, ulikuwa karibu na Vivance lakini sasa hivi kidogo kama sionioni, kuna tatizo?
Hamna tatizo, tuko karibu tu. Unamaanisha ukaribu gani sasa?
Ukaribu ambao nilikuwa na nimeuzoea na nilikuwa nauona mara nyingi sana, Vivance alikuwa anakusupport sana sana sana.
Hata hivi ana support.
Ana support lakini kama nguvu imeshuka.
Unajua kitu ambacho kimebadilika tu ni ile Vivance Wazo akamuulizia kama manager wangu yani, unasikia? Ndio kitu ambacho ametia kwenye mitandao tu. Yaani ukimtaka Mr. Giba nitafute mimi, unanisikia? Usimtafutie yeye. Lakini kusupport na support, ngoma yangu inachezwa na tuko wote yani kama family. Outside na muziki tuko kama familia yani.
Kwa sababu ninazungumza hivi kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo hata show ulikuwa unamuona Vivance ameingia kati anatafuta show vitu kama hizo.
Ndio hivyo sasa. Ndio hivyo vile nilikuwa nazungumzia. Maana hivyo vyote hata show ikinitafuta mimi inapita kwangu mimi. Ukimtaka Mr. Giba unapita kwa Mr. Giba, unasikia? Lakini kusema ngoja pana tatizo na tatizo
Ila hiyo ilikuwepo, yeye anakuwa anadili na hivi vitu vyote.
sana, ya sana kabisa. Show zote ilikuwa ni yeye, alikuwa anasumbuka sana. Alafu unajua kitu kimoja, Vivance ni mtangazaji na wasanii ni wengi, unasikia, hawezi akakaa kila siku kwa Mr. Giba. Pana watu wengi wanahitaji support. Inafikia wakati mtu akikusupport anasema huyu mtu ashafika sehemu fulani, acha sasa nimwache na ajitahidi atafute maisha.
Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimefanyika sasa hivi. Sasa hivi ameshakuacha sababu uendelee na maisha yako ili asaidie watu wengine.
Yeah. Asaidie watu wengine, anatafutiwa sana, unasikia. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, hamna ubaya wowote. Naam.
Na mlikubaliana mkaa chini akakwambia kitu kama hicho?
Ya kabisa, ni kawaida, yani ni kawaida sana. Mimi mwenyewe kwanza mimi nilikuwa najua ni mtangazaji na wasanii wengi wanamhitajia, unasikia. Ile support ambayo mimi nilikuwa nahitajia, nikiona pana sehemu ambapo nishafika naweza nikajitahidi kutia mizizi peke yangu, itabidi aende amsaidie wengine mtu ili mradi amuinue.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa bana, shukrani sana. Kama kuna swali lolote ambalo unahisi sijakuuliza na unataka liende, muda wako.
Haujaniuliza, nimetumaga ujumbe wako kwa DJ Pro, mbona hujafikisha? Kitambo sana.
Ujumbe wako ni tayari nimeshaufikisha, na nadhani kama unakumbuka niliwahi kuambia kwamba kufanya ngoma na DJ Pro ni kawaida, unaweza kufanya naye isipokuwa masharti ambayo na yapo ni utengenezaji wa video. Unaona, kwa sababu wasanii kama wale kuwapata huwa unaweza kufanya hata bure, lakini kwenye upande wa video anakuambia unatakiwa ujikongoje video ipatikane. Unaona, yale ndio majibu ambayo ni tayari nadhani nilikuwa nishakwambia kitu kama hiki.
Oh, labda sikutekeleza vizuri. Yeah, kabisa ni kitu kizuri kwa sababu nina ndoto pia ya kutumika na DJ Pro.
Okay.
Yeah, kabisa siku nitatumika naye najua sitamwangusha.
Kabisa ipo tayari kabisa muda wote.
Nafurahi sana kusikia hivyo, na mimi pia naenda kujipanga, siku nitakuwa tayari na kuja kwa Big Bros.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru kwa support pia.
Okay.
Mzidi kutusupport ya.
Tuko pamoja sana. Usikose kuniambia kama kuna lolote, unaniambia tu, tutaangalia cha kufanya.
Asante sana, wajivunia sana kabisa. Sijawahi kukosa support kwenye platform show.
Okay.
Naam.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, umemsikia Mr. Giba, yale ambayo tumezungumza na tumeweza kuyajadili mapya na yale ambayo ulikuwa unayafahamu umeyafahamu kupitia yeye. Ngoma yake mpya Feel You tayari imeachiwa, ipo kwenye akaunti yake ya YouTube. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni wewe kwenda kusupport kule, kunasikiliza ngoma, baadaye unaachia comment yako, unashare na wana, kama tunavyofanya siku zote. Sisi Platform Show huwa tunasupport msanii kuanzia chini mpaka juu, wakubwa na wadogo, vyote vile sisi tuna support ili mradi tu tukuletee kile kitu ambacho nafsi inakihitaji. Bana, mimi sina la ziada, ni kuache tu uendelee na mambo mengine. Sisi tukutane katika kipindi kinachofuata. Nyuma ya kamera unaye ndugu yangu Classic.
Platform Show. Platform Show.